Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza kupitia njia ya redio, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini pia mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, kwenye Google Podcast, kwenye Apple Podcast, kwenye Spotify, lakini pia kwenye Telegram na WhatsApp. Na kwenye Telegram na WhatsApp tunapatikana kwa namba 0764 500 242, 0764 500 242. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge, utaunganishwa katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaweza kupata mafundisho haya kila siku. Kumbuka siri ya mafundisho haya ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena. Kusikiliza mara moja tu haitoshi. Kama nilivyosema, lengo na kusudi la mafundisho ya neema na kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema wazi katika Waebrania 11:6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya neema na kweli. Nitoe shukrani kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli, ambaye umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ama vipindi vya neema na kweli. Lakini pia nikushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukichukua hatua na kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umekisikia ama umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako, unadhihirisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote anayekubaliana na mafundisho ya Kristo na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na Kristo alisema nini? Alisema moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, tuende tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na kwa sababu hiyo basi wewe umefanya ilivyo vyema, umetekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa vitendo, na kwa sababu hiyo nakupa hongera sana. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na ninapozungumza timu yangu ni pamoja na radio station ambayo tunatumia kurusha matangazo haya. Asante sana kwa uaminifu wako. Ni kushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukitumia fedha yako na mali zako kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inaenda kwa njia ya redio, kwamba wale ambao wako maeneo ya pembezoni, ambao teknolojia hawawezi kutumia teknolojia kama vile simu za kisasa za kupangusa na tablet na kadhalika na kadhalika, wewe kwa fedha yako umewezesha vipindi vya neema na kweli, mafundisho ya Kristo yanawafikia hawa watu, na kila nafsi inayogeuka na kila nafsi inayotibiwa na neno la Kristo, kila nafsi inayofanywa upya, kila nafsi inayookoka, yote ni matunda ya uaminifu wako. Hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi tunaendelea na somo letu linalosema MKRISTO ni nani? MKRISTO ni nani? Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Kumbuka tu nilianza nikasema kwamba tulianza tukaangalia tukaona kwamba MKRISTO ni mwanafunzi wa Kristo. Lakini tukaona pia kwamba MKRISTO ni mtu ambaye roho wa Kristo yuko ndani mwake. Warumi 8:9 anasema kwamba MKRISTO ni mtu ambaye roho wa Kristo yuko ndani mwake. Biblia inasema wazi kabisa, anasema kama roho wa Kristo ama roho wa Mungu. Labda tukasome, maana tuzungumze tu sana, alafu tuende kwenye Warumi mlango wa 8, alafu tutasoma ule mstari wa 9. Warumi 8:9. Anasema, lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Na kama unakumbuka kwenye kipindi kilichopita nikakuonyesha wazi kabisa katika Titus ama katika Tito, Titus Tito mlango wa 3, ukianza ule mstari wa 5 pale ukaenda mpaka mstari wa 7, nikakuonyesha kwamba mtu anapomkubali, anapotia imani yake kwa Yesu Kristo, anapokubali, anapoamini kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba na kumpokea Yesu Kristo, maana yake ni kwamba huyu mtu anazaliwa mara ya pili. Na mchakato wa kuzaliwa mara ya pili ni kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye anakuja anamuosha huyu mtu kupitia neno, alafu anamfanya huyu mtu anakuwa mpya. Na kwa maana hiyo Roho anaanza kukaa ndani ya huyu mtu, na kwa sababu hiyo basi uzima wa Mungu unaanza kukaa ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo tukaona wazi kabisa kwamba mtu yeyote ambaye hana Roho wa Mungu ndani yake, mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo ndani yake, huyo si Mkristo. Huyu Mkristo kwa sababu wewe ni wa dhehebu fulani ama wewe ni wa huduma fulani. Unakuwa Mkristo kwa sababu umempokea Yesu Kristo, umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa haijalishi wanakuambia nini, ukweli wa neno la Mungu unabakia pale pale. Neno la Mungu halitanguki, huwezi ukatangua neno la Mungu, huwezi ukaligeuza. Haijalishi, na nilikwambia kuna wanachama na kuna mashabiki. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaojiita ni Wakristo actually sio wanachama, kwa maana ya kwamba hawajazaliwa mara ya pili, hawajaokoka, hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha wao, ni washabiki. Na nikakuonyesha wazi kabisa kwamba watakapokufa wanakwenda jehanamu ya moto. Kwa nini? Kwa sababu hukumu inaangaliwa, je, jina lako liko katika kitabu cha uzima? Na ili jina lako liwepo katika kitabu cha uzima ni sharti uwe na mbeba uzima ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Kristo, lazima awepo ndani mwako. Na Kristo anakaa ndani mwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana anasema wazi kwamba yeye asiye na Roho wa Kristo, yeye asiye na Roho wa Mungu, huyo si wa Kristo, na hivyo huyo si Mkristo. Sasa narudia haya mambo kusisitiza kwa sababu watu wengi hawajui hichi kitu. Watu wengi wamerubuniwa na akili zao wenyewe, wakarubuniwa na tamaduni zao wenyewe na mazoea. Wanadhania kwamba kwa kuwa nakwenda sehemu fulani, basi kwa kuwa tunakutanika sehemu fulani, kwa kuwa tuna katiba na mwongozo na tuongoza katika huduma yetu, basi hiyo inanipa garantii mimi kuwa na uzima wa milele. Uzima wa milele unaupata kwa kumpokea Yesu Kristo. Unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio uzima wa milele unaoingia ndani mwako. Yesu Kristo anapoingia ndani mwako, anaingia na uzima wa milele. Okay. Lakini pia tukaona na nikakueleza kwamba Ukristo sio dini. Ukristo maana yake ni kwamba ni maisha ama uzima wa Mungu ndani ya mtu. It is the life of God in a human person. Kwa hiyo uzima, maana yake Ukristo ni pale ambapo uzima wa Mungu unakuja kukaa ndani mwako. Na nakwambia kwa lugha ya Kiyunani uzima huu unaitwa zoe. Zoe maana yake ni kwa kuelezea Kiswahili inakuwa ni ngumu, na kwa Kiingereza tungesema ni quality and quantity of the life of God. Maana yake ni kwamba ni ubora na ukuu na wingi wa uzima wa Mungu ndio unakuja kukaa ndani mwako. Na ukikaa ndani mwako wewe, ndio maana Biblia inasema umekuwa kiumbe kipya, a new creature. Kwa sababu gani? Nature, asili yako inakuwa imebadilika. Sasa huko sitaki kwenda sana, nataka tupige hatua kidogo. Okay. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, hebu twende kidogo mahali kuna kitu nataka tukiweke sawa. Twende kwenye Matendo ya Mitume tena pale ambapo tulikuwa tumeanzia. 11, Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 hadi 26. Inazungumzia habari ya Barnaba ama Barnaba ambaye alikwenda kumtafuta Sauli ambaye ni Paulo. Kwa hiyo tutasoma mstari wa 25 hadi 26. Anasema kisha Barnabas akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli ambaye baadaye anakuja kuitwa Paulo. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Kwa picha ya kwanza kuna vitu vile nataka uvione haraka haraka. Hapa anasema katika kanisa ndipo mahali ambapo watu wanafundishwa. Kwa kama wewe unakwenda kwenye kanisa alafu haufundishwi, kuna shida. Maana anasema kwenye kanisa watu wanatakiwa wafundishwe. Sasa swali linakuja, kanisa ni nini? Ama nani ni kanisa? Maana watu wengi wanadhania kwamba kanisa ni jengo. Wengine wanadhania kanisa ni katiba. Ile katiba ya huduma ama ya taasisi ambayo wako hapo, basi wanadhania ni kanisa. Na nikasikia mtumishi mwingine kigogo tu mkubwa akawa anasema kanisa ni jengo. Nikasema Bwana mbariki, na kaunda suti yake. Hallelujah. Si kanisa ni nini?
Ngoja tuangalie Biblia inasema kanisa ni nini. Maana kama hujui kanisa ni nini, una uwezo ukawa umekaa mahali ukidhania kwamba ni kanisa, kumbe sio kanisa. Sasa tuangalie neno la Mungu linasema nini kuhusu kanisa. Sasa nitarudia mstari wa 26 alafu tutaama kidogo. Akasema kisha Barnabas akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli ambaye baadaye akaitwa nani? Paulo. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo ndani ya hili kanisa walikuwepo wanafunzi, ndani ya hili kanisa watu walikuwa wakifundishwa. Kwa hiyo kanisa ni nini? Sasa tuende tupige hatua. Twende kwenye Mathayo 16. Mathayo 16 tunataka tujibu habari ya kanisa. Alafu mambo atakuwa amekaa vizuri. Maana ukishaweza kuelewa Mkristo ni nani, alafu ukaelewa kanisa ni nini, utakuwa kwenye nafasi nzuri sana. Mathayo 16 mstari wa 13, tutasoma mpaka ule mstari wa 19. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Okay. Nitarudia ule mstari wa 18 tena. Bwana Yesu anamwambia Petro hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kanisa ni nini ama ni nani? Tungesema hivi, kanisa ni mtu yeyote ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Kanisa ni mtu yeyote aliyepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hatua ya kwanza kabisa ya kanisa ni mtu ama inaanza na mtu mmoja kwanza anapata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu ili kanisa linaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kanisa linaweza ikawa ni mtu mmoja ama kanisa linaweza ikawa ni mtu zaidi ya mmoja. Kwa maana ya kwamba tukiongezeka then tunaendelea kuwa ni sehemu ya hili kanisa. Ndio maana ngoja tuongee kwanza 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo mmoja, kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo, lakini mbili, anayejenga kanisa ni Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa sio la mtu, na kanisa halijengwi na mtu. Kanisa linajengwa na Yesu Kristo mwenyewe kupitia watakatifu, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo mwenye kanisa ni Yesu. Na kama mwenye kanisa ni Yesu, Bwana Yesu ndo mwenye kanisa, maana yake ni kwamba sisi tunaokusanyika na kusema kwamba sisi tuko kanisani, tunatakiwa tufuate utaratibu wa huyo ambaye ndio amejenga na kulitengeneza hilo kanisa. Kwa hiyo tunatakiwa tuongozwe na yeye, na yeye anatuongozaje? Bwana Yesu anatuongoza kupitia Roho Mtakatifu, anatuongoza kupitia Roho wake, hatuongozi kupitia katiba. Kama nilivyosema, katiba ni kwa ajili ya serikali. Serikali imeweka utaratibu kwamba mnapokutanika na mnaamua kuanzisha chama cha kijamii ama kwa maana mtafanya huduma ama kanisa, kuna katiba lazima muwe na mwongozo. Kwa sababu gani? Saa nyingine wanadamu wanakuwa ni machepele, wanaanza kuvurugana, then kuwa kuna utaratibu ambao serikali na mahakama na nini watatumia kutatua mgogoro. Lakini otherwise katika hali ya kawaida anayeongoza kanisa ni Roho Mtakatifu. Mwenye kanisa na msimamizi wa kanisa ni Roho Mtakatifu, sio mwanadamu. Wanadamu wanafanya kazi kwa niaba ya. Kwa mwenye kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mbili, anayejenga kanisa ni Bwana Yesu mwenyewe.
Na kwa maana hiyo basi mtendaji kazi na msimamizi mkuu wa kanisa wa kila siku ni nani? Tena nikakuonyeshe. Tena kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 20. Paulo anawaaga watu walioko Efeso, anataka kuondoka. Kwa hiyo naanza mstari wa 28, Matendo ya Mitume 20:28. Sikia Paulo anavyosema. Anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo anasema kanisa ni la Mungu, na mjenzi wa hili kanisa ni Bwana Yesu, na msimamizi ambaye anaweka watu watendakazi katika hili kanisa ni Roho Mtakatifu. Nitarudia tena. Kanisa ni la Mungu, mjenzi wa hili kanisa ni Yesu Kristo, na msimamizi anayeendesha na kulisimamia hili kanisa kila siku ambaye anaweka watendakazi katika hili kanisa ni Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo kanisa sio mali ya mtu. Sasa nikuulize swali hapo ulipo, hicho mnachoamini, mjenzi mkuu ni nani? Ni Yesu Kristo? Je, kilichowakutanisha hapo ni kwa sababu mmepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu? Je, mafundisho basi mnayojifunza, mnajifunza mafundisho ya Kristo? Kwa sababu anayejenga kanisa ambaye ni Bwana Yesu alitoa agizo akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ama mmekuwa wanafunzi kweli kweli, tena mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo nikuulize swali rafiki, hapo ulipo, hicho mnachojifunza, hicho unachofundishwa ni mafundisho ya Kristo? Maanake kama haufundishwi mafundisho ya Kristo, then nikuulize swali, mjenzi wa hilo kanisa ni nani? Je, hilo kanisa mjenzi ni Yesu Kristo? Je, msimamizi na mwangalizi na mwendeshaji wa hilo kanisa wa kila siku ni Roho Mtakatifu? Na kwa maana watu waliowekwa hapo wamewekwa na Roho Mtakatifu, ama watu walioko hapo wanaotenda kazi na kuendesha shughuli wamewekwa na wanadamu? Je, hilo kanisa ni la Mungu, ni wazo la Mungu ama ni wazo la wanadamu? Ndo maswali ambayo nataka ujiulize. Na kama ni mawazo ya wanadamu, kama ni wazo la mwanadamu ama limewekwa na mwanadamu, na wanadamu wanaweza kuliendesha bila Roho Mtakatifu, bila msimamizi mkuu wa kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu, bila kumsikiliza mjenzi mkuu ambaye ni Yesu Kristo ambaye anajenga kanisa la Mungu, then hicho ni kitu gani? Aha. Kwa sababu shida ya Wakristo tumekuwa tunajifunza, no, hatujifunzi, hatuna tabia ya kujifunza kwa asilimia kubwa. Na hata mtu akiwa anaongea hatutafakari, hatujiulizi maswali, Wachaga wanasema haturudi nacho. Hatujihoji. Lazima ujifunze tabia ya kujihoji kama wale wanafunzi wa Beroya. Lazima ufike mahali ujiulize, hivi hichi ninachokiamini, kwa nini nakiamini? Kwa nini naamini hivi? Kwa nini mwenendo wangu naenenda hivi? Je, hichi ninachokiamini na hichi ninachokitenda kinakubaliana na kile ambacho Kristo amesema? Je, kinakubaliana na Yesu ambaye ndiye mjenzi mkuu wa kanisa? Je, kinakubaliana na Roho Mtakatifu ambaye ndiye msimamizi wa kanisa? Je, nakubaliana na Mungu ambaye ndiye mwenye kanisa? Ama haya ninayoyatenda na kuyafanyia kazi ni mawazo ya wanadamu, kwamba wanadamu walikaa chini wakatengeneza utaratibu. Kwa hiyo mimi siku hadi siku nafuata utaratibu wa wanadamu na sifuati utaratibu wa Mungu. Na je, kama nafuata utaratibu wa wanadamu na wala sio utaratibu wa Mungu, hatima yangu inakuwaje? Mwisho wangu unakuwaje? Nitakaposimama mbele ya kiti cha enzi, je, nitapewa thawabu ama nitaambiwa ondoka kwangu, sikuwahi kukujua kamwe? Haya ndo maswali ambayo unatakiwa ujiulize rafiki. Kwa hiyo kanisa ni nani? Kanisa ni mtu ambaye amepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Sasa mimi na wewe tunaweza tusione uzito sana wa hili jambo, lakini kumbuka nilikwambia Wayahudi wanapinga, hawakubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Tuko sawa sawa? Nisikize vizuri. Ha? Tuna marafiki zetu na majirani zetu wanakubali kwamba Yesu ni nabii, lakini wanapinga, hawakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Na ukishasema kuwa Yesu sio mwana wa Mungu, kuna tatizo. Si ndio maana Petro hapa anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Bwana Yesu anamwambia sio damu na nyama ambayo imekufunulia, ni Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo usije ukachukulie tu mzaa mzaa mchezo mchezo ufunuo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana kuna leo hii Wakristo wengi hawana huo ufunuo. Wanasema tu, lakini haijawahi kuingia katika akili zao na mioyo yao kwamba unajua nini? Huyu Yesu ambaye ni mwanadamu pia huyu Yesu ambaye ni mwana wa binadamu pia ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa 100% ni Mungu na Yesu kwa 100% ni mwanadamu. Sio kwamba ni 50 kwa 50. Yesu wa Nazareti mwanadamu kwa 100%, Kristo mwana wa Mungu ama ni Mungu kwa 100%. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema, watu wanasema mwana wa Adam kuwa ni nani? Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwana wa Adam ni mwana wa Mungu. Na huu ndio ufunuo ambao unatakiwa upate rafiki, kwamba wewe mwana wa Adam kwa lugha ya Kiebrania ndio tunapata wanasema bin Adam, bin Adam ndio ambalo kwenye neno la Kiswahili tunapata neno binadamu. Kwa hiyo tungesema kwamba binadamu ni mwana wa Mungu, bin Adam, mwana wa Adam, mwanadamu ni mwana wa Mungu. Huo ndio ufunuo. Na ndicho ambacho unatakiwa ukijue tangu mwanzo. Kumbuka katika Mwanzo 1:26 anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu akatawale. Kwa ghafla Petro amesimama mbele ya Yesu. Mungu anamfunulia anasema, wewe mwana wa Adam ndiye mwana wa Mungu. Kwa bin Adam ndiye mwana wa Adam, mwanadamu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu anambia kwa kuwa umelijua hilo, kwa kuwa Baba amekufunulia hilo, kwa kuwa umeweza kutambua, umeng'amua kwamba mwanadamu pia ni mwana wa Mungu, anasema wewe ndiwe Petro, wewe ni mwamba sasa, wewe ni msingi, nitajenga kanisa langu. Kwa hiyo mwamba nini? Ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo, na kwa maana hiyo mjenzi wa kanisa ni Bwana Yesu. Kwa hiyo twende nikuonyeshe. Kwa hiyo kanisa sio jengo. Tuko sawa? Maana wengine wanadhania kanisa ni jengo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kumbuka kanisa linaweza likawa ni mtu mmoja aliyepata ufunuo kwamba Yesu wa Nazareti ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ama linaweza kawa ni mkusanyiko wa watu ambao wamepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ngoja nikupeke sehemu mbili haraka haraka nikuonyeshe. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 16. Alafu tutaangalia Paulo anaandika barua anawaaga watu wenzake kwamba anawaandikia barua, anawaeleza, anaeleza. Alafu anasema angalia mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza 16:9. Anasema makanisa ya Asia wa wasalimu, Akila na Priska wa wasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Kwa hili kanisa lilikuwepo ndani katika nyumba nani? Katika nyumba ya Akila na Priska. Lakini kana kwamba haitoshi, twende kwenye Filemoni. Twende kwenye Filemoni. Filemoni ina mlango mmoja tu. Kwa hiyo anasema mstari wa kwanza, anasema Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemoni mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Kwa hiyo kanisa, mwanzo kanisa lilikuwa linakutana katika nyumba. Sasa leo hii kuna watu wameamini, wameaminia kweli, alafu wanaona wanapata shida sehemu ambayo wanaabudu, wanasema sasa nafanyaje na mimi nataka kwenda kanisani. Anza kanisa nyumbani kwako. Kanisa ni mtu aliyepata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ama ni mkusanyiko wa watu waliopata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanaweza kukutana katika jengo kama watu tunakutana katika majengo sasa hivi, wanaweza kukutana nyumbani kwa mtu, wanaweza kukutana chini ya mtu, wanaweza kukutana mahali popote. Hilo ndio kanisa. Na kwenye kanisa watu wanafundishwa kuwa wanafunzi wa Kristo. Sasa kama ungependa kuwa kanisa leo hii, uingie ujumuike katika kanisa, umruhusu Yesu Kristo akujenge akufanye kuwa kanisa. Hatua ya kwanza ni kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani Ili aziondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tusimame tuweze kuomba na wewe. Vinginevyo nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.